Upinzani na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Kwako Yeni.
Sana ni mwenzangu huyo Grace Ng'ang'a ambaye yuko katika eneo la Jogoo House ambapo ni makao makuu yake Inspekta Jenerali wa Polisi akitarajiwa kufanya kikao cha faragha na viongozi hao wa upinzani wakiwemo Fred Matiang'i, daktari yule, vile vile Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na Justin Muturi ambao ni viongozi wa upinzani. Wamefika pale kupeana lalama zao na malalamishi yao kuhusiana na visa vya dhulma na unyanyasaji ambao wamekuwa wakipitia katika siku za hivi karibuni, wakisema kwamba kumekuwa na visa kadha wa kadha ambavyo wamevinakili katika barua yao, ambapo wanataka maelezo na pia kufahamu ni vipi ambavyo watakuwa wanapewa ulinzi watakapokuwa wakiendeleza siasa zao na vile vile mikutano mbalimbali katika makanisa na majukwaa ambayo watakuwa wakielekea humu nchini. Kwa hivyo mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a yuko pale, atakuwa anatupasha zaidi na kutufahamisha yale ambayo watakuwa wameafikiana na idara hiyo ya polisi chini ya uongozi wake Inspekta Jenerali Douglas Kanja. Tuelekee Nakuru. Familia moja kutoka eneo la Bahati imevutia hisia za Wakenya kupitia watoto wao watano wanaoishi na ulemavu usio wa kawaida ambao husababisha kudhoofika kwa misuli au muscular dystrophy. Francis Kiarie na mkewe Tabitha Wambui walijaliwa watoto wanane, ila watatu kati yao wakawa na ulemavu huo ambao ulijidhihirisha miezi michache baada ya kuzaliwa. Mwana wao wa kike pia akijaliwa watoto wawili walio na ulemavu kama huo huo, hali iliyosababisha ndoa yake kuporomoka. Ken Gachuhi na maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Kagoto, eneo bunge la Bahati Nakuru, tunaipata familia ya Francis Kiarie na mkewe Tabitha Wambui, wazazi wa watoto 8, watatu kati yao wakiwa na ulemavu wa kudhoofisha misuli au muscular dystrophy.
Juu kama huyo mmoja mwenye aligraduate alizaliwa 1986, huyo wa nne alizaliwa 1993, mwenye ako shule saa hii ni wa 203.
Basically, muscular dystrophy is a group of many diseases, but they are basically genetic inherited diseases. The core features of patients who have muscular dystrophy is progressive weakness. And basically, this is because of mutations that occur in some of the proteins that are needed for healthy muscle function.
Ni hali iliyoendelea kuathiri familia hii baada ya mtoto wao wa kike kujifungua vijana wawili ambao pia wana ulemavu kama huo na kutikisa ndoa yake.
Saa vile alipata watatu na wanne ndio wakawa walemavu kama wangu. Saa wale watu familia yenye alikuwa ameenda, si walikuwa wanatembea huku kwetu, wanaona kina Mbugua. Saa vile waliona hao walemavu hawakusikizana na bwana yake, ndio akakuja hapa.
Hali hii ikimlazimu Wambui kusalia nyumbani wakati wote, huku mumewe akijizatiti kutafuta riziki kwa kunoa visu vijijini, kazi ambayo mapato yake ni madogo mno.
Naona shilingi 300 ndio nalishaga hawa watoto. Sasa challenge ni kubwa, juu sasa hiyo 300 ndio naanza kugawa.
Hata ingawa sayansi inaeleza hali hii huweza kupita kutoka kwa mzazi hadi kwa mtoto, wanandoa hawa wametaja hali hii kama maumbile tu.
Nishajaribu kuangalia kwa upande ya kwetu, nimetafuta hakuna kitu mimi napata. Kwa upande ya msichana nimetafuta sijapata. Sasa nikasema hii ni maumbile tu ya Mungu.
Ufukara hujaisaza familia hii, makazi yao yakiwaumiza vijana hawa, kwani wao hutambaa na hawana uwezo wa kutumia kiti cha magurudumu.
Looking for a sustainable project, like they need a good housing because they can't sit on the wheelchair, they are crawling, and maybe good job for father, the one who's only one breadwinner in this house.
If we get well-wishers who can build this family a decent house, or maybe with tiles, it can be easy to make them clean.
Familia zilizo na watoto walemavu zimetakiwa kutowaficha ili kuwapa nafasi ya kupata malezi yanayofaa pamoja na wengine.
And the families also should not try to hide the children that are disabled, because nobody knows about tomorrow.
Ken Gachuhi, KTN.